Ni mfuasi wa broad-based government sugu. Sasa kitu mimi nataka kuongea kuhusu hizi pesa ambazo zinaibiwa mchana peupe na county government. Wajua allocation ya county government 47 mwaka 2022 mpaka mwaka 2025, 2024 mpaka mwaka 2025 ni bilioni 416.8. Hizi ni pesa ziligawanywa kwa kaunti zote 47. Sasa walikuwa wakigawanya hizi pesa kulingana na ukubwa wa kaunti. Kama kaunti yako ni kubwa unapewa kiwango kikubwa, kama kaunti yako ni ndogo unapewa pesa kidogo. Wanaangalia pia idadi ya watu. Sasa mkaguzi mkuu wa vitabu Nancy Gathungu amesema kabisa kaunti magavana wanatumia njia nyingi za kuiba pesa. Nataka kumpongeza gavana wa Kisii. Gavana wa Kisii alifanya kazi nzuri alipoingia. Alipeleka watu Parade Stadium, akaondoa wale wafanyikazi hewa gushi. Na nimeona katika hii ripoti hakutajwa huu gavana wa Kisii. Gavana Nyamira juzi alitolewa jasho baridi na kamati ya Senate. Pesa inasemekana ameiba 5.85 billion zimepotea kwenye kaunti yake. Amos Nyaribo ako na wakati mgumu sahii, hata huenda akaondolewa, huenda amfuate gavana wa Meru aliondolewa juzi asipochunga. Manake asipojibu yale maswali kwa njia ya ukakamavu, huenda akaondolewa. Gavana kaunti ya Nandi wamelipa wafanyikazi hewa milioni 517, watu ambao hawako kwenye master roll. Hiyo ni Nandi County. Nairobi County, Sakaja pia amepatikana na kashfa kama hizo hizo. Watu wanalipwa mishahara lakini hawako kwenye payroll. Ni ghost workers, wafanyikazi hewa. Kaunti ya Siaya wafanyikazi 20 wanalipwa kwa kaunti moja. Hiyo pia imepatikana. Na vitambulisho wamebadilisha badilisha namba za vitambulisho. Sasa mimi kitu nataka kutoa kumwambia Mheshimiwa Rais, nafikiri ananisikia, ajaribu sana kumaliza wizi wa pesa. Manake sisi ndio tunashuru, sisi ndio tunalipa pesa zetu zinaibiwa namna hii, tutakosa imani na hawa magavana. Mimi naona katika uchaguzi unaokuja ujao, hawa magavana ambao walioko sasa, hawa magavana walioko sasa ambao wamepatikana na kashfa za wizi wa pesa, waondolewe waende nyumbani kabisa. Tuchague magavana ambao wamesomea mambo ya financial accounting, wale ambao anajua mahesabu ya pesa, akiwekewa pesa anajua hii pesa ataipigia mahesabu gani na ataitumia kwa njia ya ufasaha. Nikitaka kuongea kuhusu mambo ya Wetangula. Nikiongea kuhusu mambo ya Wetangula kwamba nasikia amesemaje?
Wetangula amesema milioni 1 kwa chifu ambaye ataandikisha watu wengi na kusajili watu wengi.
Hiyo ni okay. Hiyo ni njia moja ya kufanya kampeni. Naona Wetangula kama anaanza kufanya kampeni mapema na bado miaka 2.5. Sasa mimi nataka kumwambia Wetangula mambo kama ajaribu kuondoa kwa wakati kama huu. Tufanyie kazi wananchi wale ambao waliowachagua wafanye kazi kwanza. Ikifika 2027 Januari ama mwezi wa pili, mwezi wa tatu, ndio aje na maswala kama hayo.
Sana Bwana Spika, mimi naenda tu haraka haraka na nataka nianze na mada ambayo nimeileta ambayo inasema kwa Mheshimiwa Bwana Moses Masika Wetangula amekuwa kule sehemu za magharibi na nimeona akiahidi akisema machifu wawe mbele sana katika mbio ya kuregister katika IDs. Bwana Spika, mimi nasema hivi, na kitu ya kwanza mimi na sympathize na wale competitors ambao wako nyuma ya serikali iliyoko mamlakani ya William Samoei Ruto. Kwa sababu gani nasema hivi? Kwanza nahofia, manake wasipojipanga watajipata katika njia panda, manake sasa safari imeanza. Na kama ujuavyo Bwana Spika, election is a process. Na kwa vile it is a process, process imeanza saa hii, watu wanakimbilia huku na huku kutafuta kura ya hapa na pale.
Nikiongelea hii nasema hivi, juzi nimeona State House William Samoei Ruto ambaye ni rais wa nchi ameweza kuchukua refugees, anataka wawe raia, wawe integrated na Kenyans, kuwa wapewe uraia kama wa Kenya. Na Bwana Spika, ukiangalia hiyo ni njia moja ya kutafuta uungwaji mkono wa kura. Manake wale refugees wakichukua hiyo vitambulisho wawe wa Kenya, kwani mkono wataregesha wapi? Si wataregesha kwa serikali ambayo iliyoko mamlakani. Credit itamwendea nani? Itamwendea William Samoei Ruto. Bwana Spika, kusema ule ukweli, mimi nataka niongee katika wale competitors ambao wako nyuma, ambao wanataka kuchukua mamlaka baada ya William Samoei Ruto, kwamba yale ambayo yanaendelea saa hii, hata ukiangalia ile uteuzi wa IEBC chairman, wasipochunga IEBC chairman tayari mkono wa rais lazima utakuwa hapo, manake mwenye atachagua jina ni William Samoei Ruto.
Jana Profesa Kizungu amesema hii kura ishakwisha, hakuna taji ya kampeni. Maoni yako ni gani?
Kusema ule kweli, Bwana Spika, mimi nikiangalia kwa macho yangu mawili, kura Kenya hupigwa kwa miaka 3, wange ishapigwa. Kadi za kura za election wange inapigwa kwa miaka 3. Saa hii ni polishing, wana polish tu. William Samoei Ruto saa hii ana polish, manake 2027 hii kura ishapigwa. Kwa wale ambao waoni hii kura ishapigwa, huyu mtu ni kama hii kura ashaichukua tayari. Na mimi nasema hivi, Kalonzo Musyoka, Kalonzo Musyoka ambaye ni yule ambaye tunajua ni mpinzani mkuu wa William Samoei Ruto, asipoangalia vizuri, kuna swali. Asante sana Bwana Spika. Mimi nataka kuhimiza na ninatoa wito kwa wale wapinzani ambao wako nyuma ya William Samoei Ruto akiongozwa na Stephen Kalonzo Musyoka. Mimi Kalonzo Musyoka ni kiongozi mzuri, lakini kidogo katika ile strategic ambayo watu wanyako nao sahihi kidogo hawampangi vizuri. Maanake kuna statement nyingi zinafanywa hapa. Sasa hii process ya IEBC inatengenezwa, na katika ile hali nimeona akilalamika, analalamika, ameandika barua mpaka amemwandikia Bwana Raila Amolo Odinga na kopi nyingine imeenda kwa William Samoei Ruto. Anajaribu kuangalia ile process, anasema hana imani na yule ambaye atakuja katika chairmanship wa IEBC. Lakini sasa mimi nauliza ni nini ambaye anataka kufanya na ile election, ile uteuzi, wale watu kuja kwa floor, kwa meza waliitana katika idara, waliitana wote kwa pamoja. Kusema ukweli, mimi nasema hivi, nataka niongelee kuhusu Raila Amolo Odinga. Nikisummarize nasema hivi, ile kwenda Southern Sudan, Raila Amolo Odinga na Riek Machar ni watu ambaye wanajuana, na William Samoei Ruto kumtuma Raila Amolo Odinga, alijua wazi Raila Amolo Odinga na Riek Machar ni watu ambaye ni marafiki wa jadi, kwa kuwa wataenda waongee na hayo maneno yataisha. Na hata hivi karibuni mtaona hizo maneno, hata yule mwenzetu atawachiliwa, ataweza kutolewa katika detains. Sasa mimi nimemalizia nikisema Kalonzo Musyoka na wapinzani wako, usipoangalia ni ukae macho, hii kura 2027 tayari ishapigwa, tayari ishapigwa, na usipoangalia utawacha peke yako.
Karibu Dida, Mheshimiwa Dida. Naona kwa Kalonzo Musyoka hapo. Inatolewa na